Moja kati ya orientation kubwa ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi ni pamoja na orientation ya kinywa na meno. Kinywa na meno kimekuwa na theories nyingi ambazo zimesababisha kupata matokeo haya ambayo tunayapata kila siku. Afya duni ya kinywa na meno ni kwa sababu ya mindset na doctrine tofauti tofauti ambazo tumepandikizwa, ambazo kiukweli hazina uhalisia. Kwa hiyo ukweli unatakiwa usemwe kwa kiasi kikubwa, ama maarifa yanatakiwa yasemwe kwa kiasi kikubwa ili yatengeneze reorientation nyingine ambayo itatuposition kwenye nafasi nzuri ya kuwa na afya bora ya kinywa na meno. Sasa leo niko hapa kuzungumza na wewe kwa habari ya ukweli wa meno kuambukizana. Kiukweli ni kwamba hakuna ukweli kwamba jino moja linaweza likaambukiza jino lingine, especially kwenye kutoboka kwa meno. Hakuna hicho kitu. Kwa mfano, leo nilikuwa na client wangu mmoja ambaye alikuwa ananiambia kwamba anahisi kama jino lake akilitoa la chini linaweza likaambukiza jino la juu ama linaweza likaambukiza jino la pembeni. Sasa hii orientation ni kubwa sana kwa watu wengi, na watu wengi sana wanaelewa namna hii. Na kumekuwa kuna hii kelele kwamba ukitoa jino moja litaambukiza jino lingine ama jino la juu litaambukizwa. Lakini ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba hakuna jino linaloweza likaambukiza jino lingine, wala jino haliambukizi jino lingine, isipokuwa kunahitajika kuwe na fakta tofauti tofauti mpaka jino kutoboka. Kwa hiyo hizi fakta tofauti tofauti ndizo zinazosababisha meno yanatoboka, lakini si kweli kwamba meno yanaambukizana. Si kweli kwamba haya meno yanaweza yakaambukiza jino lingine, kwamba nikitoa jino hili leo, kesho nitatoa jino lingine kwa sababu ya kwamba meno yameambukizana. Isipokuwa ni kwamba hatujajua sababu za kwa nini jino linatoboka. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jambo lile lile ambalo linapelekea uendelee kutoboka meno kila siku. Kwa hiyo pay attention, mwaka huu nitakuwa ninafanya reorientation nyingine kwa ajili ya kuelimisha na kutoa elimu zaidi ili watu tujue ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika na ipi ni sababu ya kwa nini kinatokea.